Mtazamaji wa Baraka1 TV, ilikuwa kwanza kupata habari zetu kila siku, ni habari za moto hizi. Like pia subscribe Baraka1 TV, na pia sawa kama tuko Facebook na TikTok, unaweza kulike pia na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu. Raia wawili wauliwa na pikipiki zao tatu kuchomwa moto eneo la Komanda Luna na waasi wa ADF. Hili swala nilizungumzia hili wakati ambao umepita. Nilisema kwamba hivi jinsi waasi wa ADF wameweza kupoteza na wameweza kupata pigo kubwa sana kutoka katika tarafa la Mambasa ambako waliweza kupigwa vikali na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yakishirikiana na UPDF na kuweza kuwasambaratisha kabisa makao yao ambao walikuwa wanashikilia, ambako walikuwa wanaweka mambo yao kuweza kusambaratishwa na jeshi la muungano wa FARDC na UPDF, na hivyo wao kusambaratika, kujikuta wanatoka huku wanakimbia huku, na wachache ambao wamesalia sasa wako wanaenda wanaua raia kinyume na utaratibu. Nilizungumza hivi, yeah. Hili swala nilisema kwamba hivi jinsi UPDF na FARDC wanawasambaratisha hawa watu, sasa inabidi serikali iweze kuweka mikakati ya hali ya juu ili kuwadhibiti, maana wale wachache ambao wamebakia, ambao wametawanyika, wale watakwenda wanalipiza kisasi kwa kuwaua watu wote ambao wanakutana nao na kuwabaka na kuiba na kupora mali zao. Sasa inabidi serikali iweze kuhakikisha kwamba hili swala lisijirudie, na jinsi alivyozungumza pia Meja Jenerali Bruno Mandevu kwamba haitachukua miezi 3 waasi wa ADF watakuwa wamesambaratishwa kabisa. Yeah, of course hile ni sawa. Sasa hile pia inafanya waasi na wao kuweza kujipanga upya. Na wanajipangaje upya? Wanakuwa sasa wanaanza kuwavamia raia wale ambao wako wanaenda mashambani na wale ambao wanakutana nao katika barabara, maana wanakuwa sasa wanaanza kutega ambush, wanatega ambush zao. Raia akijitokeza hivi wanamvaa, wanamchukua, wanaua na wanachukua kile ambacho wako nacho. So watu wawili ambao wameripotiwa kuweza kupoteza maisha na pikipiki tatu kuchomwa moto ni baada tu ya ambush ambayo waliweza kutekwa na magaidi wa ADF jioni ya tarehe 24 mwezi wa 9 2024 sehemu ambako panaitwa Mahala. Hiki ni kijiji ambacho kipo katika barabara ya taifa ya nambari 5 upande wa Komanda Luna ndani ya ufalme wa Walese Vonkutu. Walese Vonkutu, watu wa Kivu ya Kaskazini kule wana majina yao hivi tofauti sana na sehemu zingine, ikiwa ni katikati mwa Komanda, tarafa la Irumu. Unaona bwana, so Irumu ni tarafa ambalo liko jirani na Mambasa, tarafa ambalo majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na UPDF waliweza kuwasambaratisha waasi wa ADF. Sasa wale wachache ambao waliweza kubakibaki wakawa wanakimbilia katika tarafa jirani ambalo ni tarafa la Irumu. Memba mmoja wa shirika la kiraia ambaye ni Bwana Meshake Vindikanwa, shirika la NSS, la Nouvelle Société Civile Congolaise tarafani Irumu, ambaye aliweza kutoa hizi habari kwa vyombo vya habari. Ametoa habari kwa vyombo vya habari na kusema kwamba hizi habari wanaofanya haya mauaji, ambao walifanya haya mauaji ni waasi wa ADF. Unaona? Na wamefanya haya mauaji kutokana na jinsi wameweza kupoteza sehemu zao huko katika mkoa wa Mambasa ambako wamepigwa na kusambaratishwa vikali. Hivyo sasa ile kwenda wanakimbia kimbia ndio wako wanajikusanya kusanya, wakikutanana na raia wanafanya huo unyama ambao waliufanya hiyo siku ambako waliua hawa watu wawili na kuchoma pikipiki tatu moto. Na aliweza kuwakusanya raia baada tu ya matukio hayo tarehe 25 za mwezi wa 9, ndiko ambako aliweza kuongea na vyombo vya habari pia na kuwataka viongozi wa maeneo hayo pia na serikali jumla ya taifa kuhakikisha kwamba usalama unalindwa vizuri ili wananchi waendelee kufurahia maisha yao ya kila siku. Sasa hapa ndiko kutakuwa kuna mkanganyiko, na mkanganyiko huu ni nini? Ni simple tu sana. No, serikali inabidi iamue, kwa sababu unapompiga adui kama ADF ukamtoa sehemu akakimbia sehemu nyingine, na unajua kwamba ADF sio adui wa kawaida, yule ni gaidi, na gaidi kwake kumwaga damu, kuua hivi ni jambo la kawaida sana. Sasa inabidi serikali iweze kuwa inaangalia haya mambo kwa upana na kwa ukubwa wa hali ya juu. Huwezi ukamsambaratisha ADF kisha ukamwachia, ukachukua baadhi, ukaua baadhi, wengine ukawaacha ama wakakukimbia. Kule ambako wanakimbilia hawaendi porini, wanaenda katika vijiji vya jirani na hivyo kusababisha mauaji mengine kuwa yanaendelea. Sasa inabidi operation iweze kuwa ni ya kuendelea, eh? Hii operation iweze kuwa ni ya kudumu ambayo inaitwa ni operation Shujaa. Ya hii ni operation Shujaa, iweze kuwa ya kudumu na iweze kuwa track au waasi au magaidi ili wadhibitiwe moja kwa moja. Kitendo cha kuwapa muda na kuwapa nafasi ya wao kuweza kujipanga tena upya itasababisha waweze kujipanga upya na warudie tena yale makazi yao ambayo walikuwa nayo zamani, na hivyo tena kuweza kurudisha tena uhasama kati ya raia wa kawaida na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na UPDF pia na ADF. Sasa hawa watu wa shirika la kiraia wameweza kuitaka serikali kuhakikisha kwamba usalama unalindwa vilivyo, isiwe ile kwamba leo wamekuja wamepiga, wamesambaratika, wamekimbia kimbia, alafu serikali pia inaondoka inaenda, wale watu watarudi tena, maana sio mara ya kwanza kwa wao kusambaratishwa. Wanasambaratishwaga hivyo, wanasambaratika, wanajigawagawa huku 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 huku. Baada ya miezi miwili mitatu minne tena wanajikusanya tena, wanaendeleza mashambulizi yao. Sasa ni jambo ambalo linazoeleka kwao na liko wazi kwamba wanafanyaga hivyo mara kwa mara. Sasa serikali haitakiwi kuweza kuzubaa, maana serikali inapozubaa itakuwa inasababisha kwamba waasi hawa kujipanga upya na hivyo kurudi tena kuweza kuwatesa wananchi. Sasa hivi wananchi kidogo wapo katika mazingira ambayo sio mabaya sana na sio mazuri sana vile vile. Licha ya mauaji kupunguka, lakini wasiwasi ni kwamba hawa watu jinsi wamepigwa ndivyo hasira zao pia zitaongezeka maradufu. Unaona? Sasa na hasira zao zitawarudilia wanani? Zitawarudilia raia, na hasira inaporudi kwa raia inakuwa ni kuua raia, kubaka raia pamoja na kuiba mali za raia, maana hawa ndiyo kazi yao. Na ADF ni kikundi ambacho kimeweza kutoka nchini Uganda baada ya kushindwa kuiondoa serikali ya Uganda na hivyo kuweza kukimbia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwaka juzi walijaribu pia kwenda kuingia Uganda na kusababisha mauaji ya watu kadhaa, kisha serikali ya Uganda kuweza kuiomba serikali ya Kongo kuungana kwa pamoja ili waweze kutuma wanajeshi wao huku waweze kuwasaidia dhidi ya hawa watu kuwatafuta, maana kitendo ambacho walikwenda kufanya kule Uganda kilikuwa ni cha kutisha sana. Unaona jinsi serikali ambazo ziko makini zinafanya. Waganda wao baada ya ADF kujaribu tu kuingia Uganda na kuwa watu kadhaa tu, na maamuzi ambayo serikali ya Uganda ilichukua iliweza kuweka mamwae, ikaweka fedha, ikaweka budget, ikaandaa vijana, ikatoa mishahara na kuweza kuandaa kikosi maalum ambacho kilipewa jukumu la kuwatafuta ADF na kuwamaliza, sio kuwaacha, na kuwamaliza. Na ndio hicho kikosi ambacho kimekuja DRC na kuweza kuanza kupambana na magaidi hao. Na hata pia mtoto wa Rais Museveni, Kainerugaba, jenerali huyu Kainerugaba aliwahi pia kuja Goma na kuja mpaka maeneo ya Ituri na hivyo kuweza kuona vikosi vyao jinsi viko vinafanya kazi na kusema kwamba kazi ambayo wako nayo ni kuhakikisha kwamba wanamaliza ADF. Na ndio hivyo hivyo pia kamanda wa Operesheni Sokola ya kwanza maeneo ya Kivu yote, Bwana Mandevu, Meja Jenerali Mandevu Bruno alisema kwamba watahakikisha kwamba ADF Ndani ya miezi 3 wanamaliza. So hizi ni kauli ambazo ziko zinawapa pia zinawapa nini kichwa gumu ADF na kusema kwamba kwa namna hiyo inabidi tujitetee, na kujitetea ni kuanza kuwatesa tena raia, kuwaua raia. Sasa serikali isizubae, maana ikizubaa raia ndiyo watateseka. Hii ni Baraka1 TV. Tukutane tena wakati mwingine. Asante sana.